Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu amekuwa mwema kwetu tena siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 4. Ninamshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Kumekuwa na maswali mengi ambayo nimejaribu kuyajibu huko nyuma, maswali yanayohusiana na mali. Watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Wakristo waliookoka sio matajiri, wengi sio matajiri. Nimejaribu kujibu maswali kama hayo. Biblia inasemaje kuhusu utajiri? Kwa nini watu wa dunia ni matajiri kuliko watu wa Mungu? Haya maswali nimekuwa nikiyajibu mara kadhaa. Lakini kuna wahubiri pia ambao wamekuwa wakifundisha kwamba ukiokoka ni lazima utajirike. Mungu ametuahidi utajiri, tuwe matajiri. Nami nimejibu maswali hayo kwamba Mungu alichotuahidi ni baraka, hajatuahidi utajiri. Wengine wakainuka na komenti zao za ukali sana kwamba unapotosha, Mungu ametuahidia kuwa matajiri. Nikapata kufundisha tofauti ya utajiri na baraka. Ipo tofauti ya kuwa tajiri na kubarikiwa. Si kila aliye tajiri amebarikiwa, na si kwamba wewe kwa kuwa si tajiri hujabarikiwa. Tusipozielewa baraka, basi tutashindwa kuelewa, tutajiona ni watu duni sana. Kwa kuwa nimekuwa nikijibu maswali haya mara kadhaa, leo nimeona niandae somo kabisa ambalo labda litajibu maswali ya wengi. Na katika somo la leo nimeligawa katika mafungu mawili. Utajiri unaosemwa katika Biblia ni nini? Au mali zinazosemwa ndani ya Biblia ni nini? Zinamaanisha nini? Alafu sehemu ya pili, Biblia inasemaje kuhusu matajiri wa mali ya ulimwengu? Biblia inasemaje? Nitazungumzia mambo hayo makubwa mawili. Utajiri au mali inayosemwa ndani ya Biblia inamaanisha nini kwa watu wa Mungu? Alafu Biblia inasemaje kuhusu matajiri wa ulimwengu huu? Biblia inanyoka. Sisi tunaweza tukawa na mitazamo tofauti, lakini Biblia iko wazi sana. Nitaanza na kuzungumza juu ya mali ambayo tunaisoma katika Biblia. Nianze na kitabu cha Korintho sura ya kwanza. Korintho ya kwanza sura ya 4. Naomba kama una Biblia ufuatishe sana maneno haya, maandiko haya ninayokwenda kuyataja, lisikupite hata moja. Hata baada ya kumaliza kipindi hiki unaweza ukapata nafasi ya kufuatilia mwenyewe. Korintho ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8 tunasoma maneno haya. Korintho ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Paulo anawaambia Wakorintho, mumekwisha kushiba, mumekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Nasoma mstari huu, nataka ujue Paulo alikuwa anazungumzia utajiri gani hapa anapowaambia Wakorintho, kanisa la Korintho, mumeshiba, mumekuwa matajiri, mmekuwa wamiliki. Paulo alikuwa anazungumzia utajiri gani? Wa kiroho, mambo ya rohoni, au utajiri wa fedha, utajiri wa kiulimwengu? Mstari mwingine, Korintho ya pili, Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 10.
Nasoma mstari wa 10. Kama anasema hapa, amezungumza juu ya mambo yanayowazunguka wale waliookoka. Kama ukianzia pale juu mstari wa 3, tusiwe kwazo la namna yoyote. Anazungumza mstari wa 4, bali katika kila jambo, katika kila neno tujipatie sifa njema, katika saburi nyingi, katika dhiki na kadhalika na kadhalika, tuwe na sifa njema. Mstari wa 5, katika mapigo. Mstari wa 6 unasema katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 7, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu. Mstari wa 8, kwa utukufu na aibu, kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama tunaonekana kama watu wadanganyao, bali tu watu wenye kweli. Mstari wa 9, ni kama watu wasiojulikana, ndivyo tunavyoonekana katika ulimwengu, ni kama watu wasiojulikana, bali wajulikanao sana. Tunaonekana kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa. Mstari wa 10 sasa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha. Tunaonekana kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Unaona, tunaonekana ni maskini, lakini tunawatajirisha wengi. Tunaonekana hatuna kitu, lakini tuna vitu vyote. Nataka ujibu, utajiri unaosema hapa ni utajiri gani? Wa mali, wa magari, wa majumba, wa fedha, au ni utajiri wa mambo ya kimungu? Wewe utakuwa na jibu kwa kusoma mstari hii. Paulo alikuwa anazungumzia utajiri gani? Tunaowatajirisha watu na kumiliki vitu vyote, ni utajiri gani? Sura ya 8 mstari wa 2. Sura ya 8 mstari wa 2 katika Korintho hiyo hiyo ya pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Hawa ni watu, anazungumza watu gani? Katika mstari wa kwanza, tena ndugu zangu, tawaarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa wa makanisa ya Makedonia. Yalikuwaje makanisa ya Makedonia? Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Ni utajiri gani unaosemwa kwa makanisa ya Makedonia? Ni utajiri wa vitu vya mwilini, magari, majumba na fedha, au utajiri wa mambo ya kimungu? Mstari wa 9 katika sura hiyo hiyo, mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri huyo Yesu, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ni utajiri gani unaosemwa na Paulo katika kanisa hili? Utajiri gani? Utajiri wa mambo ya Mungu, mambo ya Roho, au utajiri wa vitu vya dunia? Utakuwa unaamua wewe. Alikuwa anazungumzia utajiri gani? Nataka nikuonyeshe maandiko haya jinsi ambavyo tunaweza kuwa na uelewa tofauti tofauti. Mstari mwingine, Timotheo ya kwanza 6:9. Timotheo ya kwanza sura ya 6. Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 9 unasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu. Hilo nadhani hii ni mali ya kawaida. Sikutaka nilisome hilo, labda hilo nitaliweka kwenye kundi lingine. Nikusomea andiko lingine.
Nikusomea andiko lingine. Yakobo 2 mstari wa 5. Yakobo 2 mstari wa 5. Anasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliyowaahidia wampendao? Hilo ni swali. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliyowaahidia wampendao? Ni utajiri gani huu ambao tumepewa? Utajiri wa imani. Ni utajiri gani huu? Wa mambo ya dunia, mambo ya kiroho. Nikupe andiko lingine katika Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili, wakati Yesu anajifunua kwa makanisa yale saba ya Efeso, kila kanisa alikuwa na ujumbe wake. Kwa kanisa la Smirna, kwa upande wa kanisa la Smirna alilipa ujumbe huu, mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako. Katika mabano ameweka lakini utajiri. Na unajua dhiki yako, najua na umaskini wako. Ni umaskini gani aliyokuwa nao kanisa la Smirna? Dhiki yao na umaskini wao aliyokuwa na ujua Mungu. Ni umaskini gani? Ni umaskini wa mwilini, upungufu wa vitu. Katika mabano anasema lakini wewe ni tajiri. Utajiri ambao kanisa hili la Smirna halijui kwamba sisi ni matajiri. Yesu analiambia wewe lakini ni tajiri, ingawa unaona wewe ni maskini, lakini wewe utajiri. Ni utajiri gani ambao Yesu analiambia kanisa la Smirna kwamba wewe ni tajiri? Je, ni wa magari, ni wa mapesa, ni wa vitu gani? Ni vizuri tukajua mambo haya. Najua na matukano yako ya hao wasemao ya kuwa Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Unajiona wewe ni maskini, lakini wewe utajiri. Ni utajiri gani unaosemwa? Ni utajiri gani unaosemwa? Labda nisome tena Waebrania. Waebrania sura ya 10 mstari wa 34. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 34. Maneno ya Mungu yanasema hivi: maana tukianzia mstari wa 32, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. 34, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi. Hawa watu wanaambiwa mlishirikiana na wenye shida, mlishirikiana na wenye mateso walio katika vifungo, hata mkakubali. Ilikuwa ni kipindi cha dhiki ya kanisa la kwanza waliopitia chini ya ufalme wa Kirumi. Walivumilia, wakanyang'anywa hata mali zao, Ni mali gani walizonyang'anywa? Ni mali za mwilini, ng'ombe, fedha, majumba na kadhalika na kadhalika, walikuwa navyo, walinyang'anywa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Injili. Kwa nini walikubali kunyang'anywa? Kwa sababu walijua kwamba wanayo mali, wanayo mali iliyo njema zaidi. Ni mali gani waliojiona kwamba wanayo? Ni utajiri wa mambo ya kiroho. Walikubali wanyang'anywe vitu vya mwilini, watunze mali ya rohoni. Iko tofauti ya mali za mwilini na mali za rohoni. Nikisoma kitabu cha Luka sura ya 16. Luka sura ya 16. Yesu alifundisha habari ya mtu mmoja tajiri, mstari wa kwanza, aliyekuwa na wakili wake. Kisha alishtakiwa huyo wakili kwamba anatapanya mali za huyo tajiri. Baadaye aliitwa atoe hesabu. Aliambiwa atoe, atengeneze hesabu kwa huyo tajiri, maana taarifa zake ni mbaya. Na Biblia inasema mstari ule wa 3, yule wakili akasema moyoni mwake, nitafanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea wakili, kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakavyofanya. Akafanya ujeuri pale, namna atakavyofanya ili akifukuzwa kazi aweze kuishi vizuri. Mstari wa 9, Yesu mwenyewe anasema, nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Mali ya udhalimu ni nini? Mali ya udhalimu inayosemwa hapa, mali ya udhalimu. Mali ya udhalimu ni mali tulizo nazo. Unajua mwanadamu tuna vitu, tuna mashamba, tuna ng'ombe, tuna mifugo, tuna fedha, tuna magari, tuna majumba, tuna miradi mbalimbali. Hiyo tumedhaminiwa na Mungu. Tunapokuwa na vitu hivyo, umedhaminiwa na Mungu, sio mali yako. Umedhaminiwa na Mungu. Ni Mungu amekuruhusu uvitunze kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana inaitwa hiyo ni mali ya udhalimu. Hiyo mali ya udhalimu unaweza ukaitumia kujitengenezea maisha ya baadaye, ikakusaidia kutengeneza kwa kutumia mali ya udhalimu. Manake mali isiyo yako, ambayo ni ya mtu mwingine. Mstari wa 10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Twende mstari wa huo tena, anasema na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. 11, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu. Mali ya udhalimu ni nini? Ni mali ya dunia, vitu tunavyovimiliki duniani. Mungu ametudhamini tuwe navyo ili tuwe waaminifu, aupime uaminifu wetu katika vitu hivyo. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakaye wapa mali ya kweli? Vitu tulivyo navyo vya dunia vinaitwa mali ya udhalimu. Tukionyesha uaminifu, Mungu atatupa mali ya kweli. Je, mali ya kweli ni nini? Mali ya kweli ni nini? Ni baraka za kiroho, ni uzima wa milele. Tukiwa waaminifu katika mali ya udhalimu, tukiitumia vizuri mali ya udhalimu, tunapewa mali iliyo ya kweli. Manake hii siyo ya kweli, ya kweli ipo. Mali ya kweli ni baraka za kiroho. Mstari wa 12, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, Ni nani atakayewapa mali yenu wenyewe? Mali ya mtu mwingine ni vitu tulivyo navyo tunavyovimiliki ambavyo Mungu ametupa dhamana ya kuvimiliki. Tusipokuwa waaminifu katika vitu hivi vinavyoonekana katika mwili, utajiri wa kimwili, tutakosa huo utajiri wa kweli, mali ya kweli ambayo Bwana ametuahidia. Maana hiyo itaishia hapa hapa duniani. Mstari wa 13, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa wakati mmoja ukatumikia Mungu tena ukatumikia na mali, haiwezekani. Ni Mungu anayesema, ni Yesu anayesema. Manake mali za dunia zina nafasi yake na mali za kiroho zina nafasi yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nilitaka nikuonyeshe kwamba haya maandiko yanapozungumza mali, yanazungumza utajiri kibiblia. Yanazungumza ni utajiri upi, wa kimwili au wa kiroho? Sasa niende sehemu ya pili. Biblia inasemaje kuhusu mali, kuhusu utajiri wa kidunia? Inasemaje kuhusu utajiri wa kidunia? Tumeshaona mambo ndiko hayo yanazungumzia mali ya kiroho, lakini ipo pia mali ya kidunia ambayo ni utajiri wa kidunia. Upo utajiri wa kiroho, upo utajiri wa kidunia. Sasa tuende upande wa utajiri wa kidunia. Biblia inasemaje? Tunaposema wa kidunia, maana yake utajiri wa mambo ya mwilini, utajiri wa vitu. Biblia inasemaje? Tuanze na Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 53. Huu ni wimbo au mashairi au sifa zilizotoka katika kinywa cha Mariam mamake Yesu baada ya kupata neema kutoka kwa Mungu ya kumzaa Yesu Kristo. Mstari wa 46 unasema, Mariam akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Mstari wa 46 akaendelea kusifu, kumwadhimisha Bwana. Maneno yale ni kama mashairi au wimbo wa Mariam. Katika mstari wa 53 anasema, wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Wenye njaa amewashibisha mema. Wenye njaa, njaa gani? Anajieleza Mariamu mwenye kama mwenye njaa asiye na kitu, lakini huyu Mungu aliye wa ajabu anawashibisha mema hata wenye njaa kama mimi Mariamu. Lakini wale wenye mali, mali gani hizo zinazosemwa? Anawaondoa mikono mitupu, hawana kitu. Je, Biblia inazungumza inasifu mali za dunia? Inawasifu wenye mali ya dunia? Haiwasifu. Sura ya 6 mstari wa 24. Luka hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 24 unasema, lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Kwanza mstari wa 22 au ukianzia mstari wa 21 kuna heri na ole. 21 unazungumzia heri ninyi mlio na njaa sasa, heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga, hizo ni heri. 23 furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ikubwa mbinguni. Hizo ni heri hayo ya watu wa Mungu. 24 inageuka inaanza ole. Kinyume cha heri ni ole. Kinyume cha heri ni ole. Ingawa wakati mwingine watu wanasema kinyume cha heri ni heri manake ni kubarikiwa. Kuna ni laana. Wengi wanasema heri ni laana. Hapana, kuna ole, iko tofauti ya ole na laana. Hii ni ole. Ole. 24, ole wenu mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa. Ole wenu wenye mali. Mali gani? Ni mali ya mwilini au mali ya rohoni? Mali ya mwilini, mali ya rohoni, tunatakiwa tuitafute mali, ndio Bwana aliyotuletea. Lakini mali ya mwilini ina ole. Ina ole. 12 mstari wa 21, hiyo hiyo Luka 12 mstari wa 21. Luka 12 mstari wa 21 inasema hivi, 21 tunaona maneno haya. Anasema hii inahusu yule mtu ambaye tajiri. Habari yake inaanzia mstari wa 13 au tukisoma mstari wa 16, anasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kuna watu wana akiba ila kwa Mungu hawana utajiri wowote. Mtu anayejiwekea utajiri wa mwilini, utajiri wa vitu, lakini kwa Mungu hana utajiri. Ana ole huyu, anapotea huyu. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu kwa utajiri wa mali za dunia, mtazamo wa Mungu sio mzuri. Mtazamo wa kibiblia hauleti baraka, unaleta tahadhari kwa wote wenye mali. Biblia inawapa tahadhari, tahadhari. Hakuna neno la baraka kwa wenye mali, linaletwa ni tahadhari, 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 tahadhari. Sura ya 14 ya Luka 14, Luka hiyo hiyo mstari wa 12, akawaambia na yule aliyemwalika akawaambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri. Hata unapoandaa sherehe yako haya ni mambo ya kawaida katika jamii. Unatahadharishwa kutokualika matajiri, maana watakuja kukulipa ukawa huna kitu kwa Mungu. Yesu hasemi mfano, alikuwa anasema kitu halisi. Unadhani Biblia inawasifu sana matajiri kwamba wana heri?
Hata namna ya kualika unatahadharishwa. Sura ya 16 mstari wa 13 tumesoma, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Katika Biblia ya Kiingereza ya King James inasema hamwezi kumtumikia Mungu na mamoni. Mamoni. Mamoni ilikuwa ni neno la Kiaramaiki, Kiaramu, lililotumika kuhusu mali. Lilitumia mamoni. Mamoni, mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Utashindwa tu. Utashindwa tu. Lazima utaangukia upande mmoja, wa Mungu au wa mali. Mstari wa 19 sura hiyo tunasoma habari ya tajiri na Lazaro. Yesu anatoa mfano. Tajiri, utajiri wa mwili ulimfanya huyu, huu ni mfano, lakini ulikuwa ni utajiri wa mfano, utajiri wa vitu vya mwili ulimletea huyu tajiri anasa, hata akamsahau Mungu, hata hakumjali maskini aliye mlangoni pake. Hizo ndio tabia za utajiri wa dunia. Ni Yesu anatahadharisha. Sura ya 18 mstari wa 25. Luka 18:25. Luka 18 mstari wa 25. Nianzie mstari wa 22. Yesu aliposikia hayo alimwambia, mnazungumza wote mnafahamu wasomaji wa Biblia kwamba alikuwa anajadiliana na mtu mmoja tajiri. Mtu mmoja tajiri. Ukianza kusoma habari hii katika mstari wa 18 22 anasema aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba na mke na ndugu wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Huyu mtu alimwendea Mungu, alienda kwa Yesu kwa moyo, na Yesu alimjua ana mali, alimwambia kauze vitu vyote unifuate. Yule mtu akakasirika, akahuzunika kwa sababu ya mali, na Yesu aliyajua haya. Yesu anaposema kauze vitu vyote, hakuwa na maana ukazitupe hizo mali usiwe nazo. Alikuwa na maana aondoe moyo wake, maana moyo wake ulikuwa kwenye mali. Huwezi kunifuata wakati moyo wako uko kwenye mali. Ondoa moyo wako kwenye mali kwanza, ndio unifuate mimi. Huwezi kuwa na moyo kwangu ukiwa na moyo kwenye mali. Kauze. Alishindwa mtihani. Je, Yesu ana mtazamo gani na watu wenye mali? Ana mtazamo gani? Biblia ina mtazamo gani na watu wenye mali? 21, Luka 21. Kuna maandiko mengi yanapatikana katika Mathayo, katika Marko, lakini nimeichagua Injili ya Luka nitumie maandiko kwa sababu yanaingiliana. Mengine haya ninayosoma utayakuta na kwa Mathayo hata kwa Marko. Nimechagua Injili moja ya Luka ndio niende nayo, nimeachana na Mathayo, nimeachana na Marko.
21 mstari wa kwanza Luka anasema Yesu akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Yesu hapa alikuwa anamsifu nani? Anawasifu matajiri au anamsifu maskini? Ndio maana nimesema Yesu siku zote na Biblia ukizungumzia habari ya utajiri wa vitu vya dunia inatahadharisha, inatoa ole, inatoa tahadhari, maana hakuna wema huko. Hata Yesu akawatazama tajiri aone wanavyotoa, utoaji wao Yesu hakuridhishwa nao, kwa sababu mioyo haiko kwa Mungu, mioyo iko kwenye mali. Unaona? Ndivyo mtazamo wa Biblia unavyozungumza juu ya mali. Ndivyo mtazamo wa Biblia, ndiyo Biblia inavyozungumza juu ya mali. Hatuangalie Timotheo 6:9. Tuangalie Timotheo 6:9. Huu mstari nilisema nitausoma baadaye. Lakini hao watakao kuwa na mali huangukia katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Hii anaeleza hatari ya watu wenye mali, hatari. Hajakuzuia usiwe na mali, lakini unapokuwa na mali za dunia hii, utajiri, kuna hatari yake. Ndio inayosemwa katika mstari wa 9. 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vizuri vya imani. Huwezi kufanya haya, huwezi kutafuta haki, utauwa, imani, upendo na saburi na upole, iwapo utakuwa umekamatwa na moyo wa mali, wa utajiri. Huwezi kufanya mambo haya. Mstari wa 17, Timotheo 6:17 anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa. Utajiri gani? Utajiri wa mali ya vitu vya dunia. Una kila kitu, una majumba, una fedha, una kila kitu, una mashamba, una miradi. Huo ndio utajiri. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri wao usio yakini, usio halisi, usio na maana, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mtu anapokuwa tajiri hatumii vitu kwa furaha, anatumia vitu kwa anasa. Sio furaha ya Mungu, kwa anasa. 18, watende mema, wawe matajiri wa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Katika Luka 16 tulisoma, jiwekeni mali ya udhalimu ili itakapokosekana, mtakapoondoka katika ulimwengu huu, iwasaidie baadaye, iwaandalie maisha ya baadaye. Hapa anasema matajiri wa ulimwengu huu wasijivunie utajiri hapa duniani, wafundishwe watende mema ili wawe matajiri wa kutenda mema, watumie mali zao kuandalia maisha ya baadaye. Naona Biblia ndivyo alivyofundisha Yesu, ndivyo anavyofundisha Timotheo, anamwagiza awafundishe matajiri, asijivunie kuwa na matajiri, lakini awafundishe wafuate njia hii. Wakishindwa kufuata njia hii hawana faida ndani ya kanisa wala kwa Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 10. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, nianzie 9. Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi. Ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa. Mtu asiye na cheo afurahi kwa sababu ametukuzwa, lakini tajiri kwa kuwa ameshushwa. Kwa maana kama ua la majani atatoweka. 11. Maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, na ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Ni utajiri gani huu unaosemwa hapa? Ni wa kiroho au wa kidunia au wa kimwili? Ni utajiri wa kimwili. Iko tofauti ya utajiri wa kimwili na utajiri wa kiroho. Huu ni utajiri wa kimwili. Vivyo hivyo ndivyo alivyo tajiri, atanyauka katika njia zake. Kwa nini tusema hivi kuwa na mali ni dhambi? Yesu amesema ni vigumu kuwa na mali na ukamtumikia Mungu. Ni vigumu sana. Ni vigumu. Yesu ndiye aliyesema. Sio mimi wala sio mhubiri mwingine. Ingawa tunajaribu kuisaisha Biblia, lakini Biblia imenyoka tu. Imenyoka tu. Ila sisi ndio tunaipindisha kwa sababu tunapenda utajiri, tunapenda mali, tuna nia ya kutafuta mali. Hata mimi hapa natafuta mali. Watu wengine wameniuliza ninapofundisha mambo haya, wasema wewe hupendi kuwa na hela. Napenda kuwa na hela, lakini neno la Mungu huwezi kulipindisha lilivyo. Neno la Mungu limenyoka. Haya. Yakobo 5 mstari wa kwanza. Yakobo 5 mstari wa kwanza. Huyu ni Yakobo, sio Paulo. Tumeachana na Paulo. Huyu ni Yakobo. Anasema haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na mnondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila. Unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mumejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Je, kuna heri? Kuna heri kwa matajiri wa dunia hii? Kuna heri hapa au kuna ole? Hapa kuna heri au kuna ole? Unaona? Tumwangalie Sulemani. Watu wanasema mbona Ibrahimu alikuwa tajiri? Mbona Ayubu alikuwa tajiri? Mbona Sulemani alikuwa tajiri? Mbona? Wakati mwingine huwa tunaangalia upande mmoja, hatuangalii upande wa pili.
Hebu tumwangalie huyu Sulemani aliyekuwa tajiri kuliko watu wote, kuliko watu wote. Hajatokea mtu kuwa tajiri kama Sulemani. Hebu tumwangalie anasemaje. Kitabu cha Mithali sura ya 30. Mithali sura ya 30. Tumsikie Sulemani mwenyewe na utajiri wake. Anasemaje? Mithali 30 ule mstari wa 8 na wa 9. Anasema, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Baada ya anasa zote na utajiri wote wa Sulemani, anahitimisha kwa maneno haya: Bwana, usinipe utajiri wala usinipe umaskini, niwe katikati, niwe kadi, hata chakula nisiye chakula cha kunizidi, niwe na chakula cha kadiri, nisije nikakukosea, nisije nikakukana. Anamwomba Mungu. Ni kama vile wanadamu wakati wengine wanaomba wajilishe ili wanenepe miili yao, wawe wanene. Kuna wanene wanaomba, wanafanya juhudi kupunguza miili yao. Anafanya juhudi ajipunguze. Wakati mwingine yuko huku chini mwembamba, anajitahidi anenepe. Wakati wengine wanajitahidi watajirike. Huyu tajiri wa kiwango cha juu anasema, Bwana uniondolee ubatili, nisiwe tajiri, niwe mtu wa kadiri, maana nitakukosea. Kuna vitu ambavyo huwa hatuvielewi. Kuna usemi mwingine nimeusikia ukisemwa katika ndoa. Watu wanasema watu walioko nje ya ndoa wanatamani waingie kwenye ndoa, wanatamani waingie kwenye ndoa, na wengine wako kwenye ndoa wanatamani namna ya kuchomoka kwenye ndoa. Unaona? Wengine wanatamani kuingia kwenye utajiri, tunatamani kuingia kwenye utajiri. Wengine wako kwenye utajiri wanatamani namna ya kuchomoka kwenye utajiri. Hakuna heri kwa utajiri wa vitu vya dunia hii. Lakini Mungu ndiyo tofauti ya baraka na utajiri. Mungu anaposema nitawabariki, nitawapa kadiri yenu, Mungu anataka kuona tunaishi vizuri, tunapata mahitaji yetu ya lazima vizuri. Utajiri sio mahitaji ya lazima. Utajiri ni vitu vinavyozidi. Mtu anatakiwa awe na maisha katika kumtumikia Mungu, uwe na maisha ya kawaida, unaishi vizuri, unalala mahali pazuri, una mahitaji yako yote ya lazima yanatimizwa. Kama ni kusomesha, ushindwi kusomesha watoto, unasomesha. Kama yani mahitaji yaliyo ya lazima kwa mwanadamu yote unayapata. Hizo ni baraka za Bwana. Vitu vinapozidi kawaida vinatupoteza, ule ndio utajiri. Wengi wanatamani utajiri. Ukiwa tajiri huwezi kumtumikia Mungu. Mwili unahama, moyo unahama, unahamia huko. Katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 19, Mathayo 6 mstari wa 19, tunasoma neno haya: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu. Yaani utajiri na mali zetu ziwe katika roho, ziende katika ufalme wa Mungu. Mstari ule wa 21 anasema, kwa kuwa hazina ya mtu yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Watu wengi wamefundisha mstari huu tofauti. Wanasema tupeleke, tutoe kwa Mungu, hazina zetu tutazikuta mbinguni. Hazina zetu tunazotoa zinakaa mbinguni. Tutakapofika mwisho tutakwenda, tutazikuta, tutakwenda kuishi hapo ambapo mali zetu zipo mbinguni. Wengine hata wamezidi, wanasema fedha zetu zinajenga huko nyumbani mbinguni, zinajenga. Tutakapokuwa tutakwenda kukaa huko ambako fedha zetu na hazina zetu zimejenga huko mbinguni.
Yesu hakuwa na maana hii. Mahali ulipoweka hazina ndipo moyo wako unakuwa. Kama hazina yako, mali yako, utajiri wako umeweka kwenye magari, moyo wako utakaa kwenye magari, hautakaa kwa Mungu, nakaa kwenye magari. Kama hazina yako, fedha yako, utajiri wako umeweka kwenye mashamba na miradi mikubwa, moyo wako hauwezi kukaa kwa Mungu, unakaa kwenye mashamba. Kama fedha yako zimekaa benki, moyo wako haukai kwa Mungu, unakaa benki. Kama una viwanda vikubwa, moyo wako hauwezi kukaa kwa Mungu, nakaa huko ulikoweka hazina yako. Kama umeweka hazina yako katika ufalme wa Mungu, umewekeza mali zako katika ufalme wa Mungu, moyo wako hautakaa kule wala kule, utakaa ndani ya ufalme wa Mungu. Pale palipo na hazina yako ndipo moyo wako unapokaa. Leo watu wengi mioyo yao haipo katika ufalme wa Mungu, haipo. Haipo sasa hivi katika mwili, mioyo yao imehama, haipo katika ufalme wa Mungu. Iko kwenye mali, iko wapi? Iko mashambani, iko viwandani. Alafu wanaamini kwamba wakifa mioyo yao itakaa mbele za Bwana. Utakaje mbele za Bwana ikiwa hapa hapa duniani umeshindwa moyo wako kuweka mbele za Bwana? Alafu ukifa ndio moyo wako kae mbele za Bwana. Inawezekanaje? Je, utajiri ni dhambi? Utajiri sio dhambi. Lakini tumeona tahadhari, tumeona ole ulivyo, tahadhari ilivyo, maonyo yalivyo. Ni kwamba mtu aliye tajiri wa mambo ya dunia yuko kwenye danger. Ni vigumu kuelekeza moyo wake kwa Mungu, maana mali inamiliki, inatawala, inakamata moyo. Yesu anasema ni rahisi mtu kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, maana moyo wake umekamatwa. Leo zimeinuka injili za mafanikio, injili za utajiri. Watu wameondoka kwenye injili ya Yesu, wanahubiri fedha, fedha makanisani, Jumapili fedha, Jumapili fedha, utajiri, kuleta kutajirika, kutajirika katika Bwana. Hii injili tumeipata wapi? Tumeipata wapi? Kama Yesu alikusudia kwamba tukimwamini Yesu tutajirike, basi walokole wote walikuwa matajiri. Kwa nini walokole wote hawako tajiri? Pamoja na kuomba, pamoja na kuhubiriwa, pamoja na kuombewa baraka, pamoja na kuwekewa mikono, mbona hawawi matajiri kama ni mpango wa Mungu? Walokole ndio wanahubiri injili sasa. Watumishi, wachungaji wanahubiri injili ya utajiri, injili ya mafanikio, injili ya kupata fedha. Mungu anasema, Mungu anatuweka katika kadiri ili mioyo yetu ikae kwake. Tunapotaka kumtumikia Mungu tusishindwe. Tunapotaka kufanya kazi ya Bwana tusishindwe. Tusiwe watu wa manunguniko. Tuwe ni watu wa kiasi ambao hatujuti katika maisha. Lakini mali inapozidi ile kawaida, unaondoka katika mikono ya Mungu. Moyo wako unahama, unahamia kwa Mungu, unahamia kwenye mali. Hebu nikuulize ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, hata wachungaji mnaoongoza makanisa, hata mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi, unakuwa na kanisa, unaposema jamani, msikose ibada, Jumatano tuna ibada, Ijumaa tuna ibada, msikose. Wanaokuwepo kwenye ibada hizo zote unazopanga na miradi yako makanisani, wanakuwepo matajiri au unakuwa na watu wa kawaida? Matajiri unawapata kwa nadra. Oh, tuwe na mkesha, tunakuwa na mkesha wiki hii. Unawapataga matajiri wanakuja kwenye mkesha? Oh, tuna semina mfululizo wa wiki nzima hii, tutakuwa kanisani. Unaowapata wanakaa kanisani akina nani? Ni matajiri. Oh, tuwe tuna maombi ya kufunga, unawapata wapi hapo? Unawapata wapi? Akiwa huko mbali, akija kwa mwezi akatoa fedha yake, akatoa labda fedha yake shilingi ngapi sijui, utafurahi na hizo, lakini huduma yake, maisha yake, uwepo wake ndani ya nyumba ya Mungu, mbele yako na maagizo yako, hayupo.
Ila tunadanganya tu, Mungu anataka tuwe matajiri. Mungu kama Yesu angetaka tukiokoka tuwe matajiri. Watu wanasoma maandiko tofauti, wanasoma ahadi za wa Israeli katika Kumbukumbu, anasema mtakuwa vichwa, mtakopesha. Zile ni ahadi za taifa, sio ahadi zako. Utakopesha wewe uwe benki, utakuwa benki uanze kukopesha. Wakristo wangapi wanakopesha? Umeona wangapi waliookoka wakamtumikia Mungu akawabariki alafu wanawakopesha? Nani umewahi kusikia? Ila tunabaki na vinywa tu, oh, tutakuwa vichwa, tutakopesha. Wapi? Wapi? Mtu akipata utajiri anaondoka kanisani. Tumeshuhudia miaka hii. Tunahamasisha hata Wakristo waliookoka, oh, mchukue fomu, mjiunge na mambo ya siasa, mwe viongozi. Mtu akipata tu cheo, akapata tu ubunge, akapata sijui nani udiwani, ameondoka kanisani. Tuwe tunaangalia, tuwe tunaangalia. Oh, tukipata mtu awe na cheo kikubwa atatufaa ndani yake. Akipata tu ameondoka, humpati tena, mtabaki na jina. Biblia haipingani, Biblia haisemi ukiwa na tajiri wewe ni mwenye dhambi, lakini inaweka tahadhari ambazo Wakristo wengi wameshindwa hiyo tahadhari, wameanguka, wamepotea. Hata mimi napenda mali, Bwana nipe kadiri ili yale ninayotaka kufanya katika ufalme wake nisishindwe. Nisishindwe kupata yale ambayo Bwana ananionyesha kufanya, niwe na fedha ya kufanya. Lakini inapozidi utajiri wa kimwili na kumtumikia Mungu, moyo unahama kwa Mungu, unahamia kwa mali, kwa sababu mali ni fedha, mali ni Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Mungu atusaidie. Injili zimegeuka. Injili ya mafanikio. Ukisoma, nilikuwa najaribu kufuatilia neno mafanikio. Mafanikio. Mafanikio, ukichukua neno kwa Kiingereza ni prosper, to prosper. Lina maana kuwa na uheri, sio utajiri tu, kuwa na uheri, kustawi, kuwa na neema, kupata mambo mema, kuwa na ustawi, uheri. Kwa mfano, nimepanga kusomesha watoto, nikafanikiwa kusomesha watoto, si nimefanikiwa? Nimepanga kujenga nyumba, nikajenga, si nimefanikiwa? Nimepanga mwaka huu nilime eka zangu 10, nikafaulu kulima, si nimefanikiwa? Hayo ndio mafanikio. Mafanikio ya Biblia yanazungumza kitu ambacho Bwana hamu na shauku yetu inataka kufanya, na Mungu anatufanikisha kuyafanya. Yale yanapozidi sio mafanikio, ni ole. Ni ole. Paulo anasema wafundishe matajiri mlionao, wasijivunie utajiri, wanyenyekee, wawe matajiri wa matendo mema, ili yawaandalie maisha ya baadaye. Vinginevyo wamepotea. Leo injili imebadilika. Usipohubiri utajiri, usipohubiri habari ya kufanikiwa, wewe huna upako, wewe huna wito, wewe sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu huhubiri habari ya fedha. Fedha zinahubiriwa kila Jumapili, lakini bado watu maskini. Hata hao wanaohubiri habari ya utajiri wanawalazimisha watu wachangie si kusomesha watoto, wachange fedha kuwanunulia magari, wachange fedha kuwajengea nyumba. Hao wanaochanga hao wao sio matajiri, anayetajirika ni yeye. Hata zimeinuka roho za manabii. Manabii ndio wameleta mambo hayo, na mitume wanazungumza mambo ya fedha na mafanikio na utajiri, na tunawaona wakiinuka juu, lakini sio kwa Mungu, ni kwa dunia hii. Namshukuru Mungu, nimemsikia nabii na mtume mkubwa sana katika nchi ya Tanzania, sitamtaja jina lake. Nimemsikia akisema kwenye mtandao, nikampongeza, nikasema asante Mungu kwa kuwa unafunua Mungu, unafunua kweli, unawatumia watu wote kufunua kweli.
Sitamtaja jina lake, wengine wanataka kunielewa vibaya, lakini hata naposema wengine tayari wameshamsikia. Alisema hivi, Wakristo mjiangalie, hakuna mtu anayeweza kuwa tajiri kwa kumtumikia Mungu peke yake. Lazima ukubali kutumikia Mungu pamoja na shetani, ndio utakuwa tajiri. Amezungumza kwenye vyombo vya habari na mtu mkubwa, watu wanamsikiliza. Nimemsikia zaidi ya mara moja mara mbili, na yeye ni tajiri, lakini anawaonya wale wanaohangaika chini huku. Yeye ni tajiri huko juu, lakini huku chini watu wanapapalika, wanapapalika. Anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kutajirika kwa kumtumikia Mungu. Hakuna. Lazima ukubali kumtumikia Mungu pamoja na shetani, ndio utakuwa tajiri. Watu hayo wanayapuza, wanaendelea mbele. Mungu analionya kanisa. Mungu hataki tuwe maskini. Daniel, huyu Sulemani anasema, Bwana usinipe utajiri, maana ni sumu. Tena usinipe umaskini, nayo ni sumu. Unipe kadiri. Hizo ndio baraka za Mungu. Ninapotaka kusafiri nisishindwe, ninapotaka kutenda jambo hili nisishindwe, ninapotaka kutumikia kwa namna hii nisishindwe, ninapotaka kutoa msaada huu nisishindwe. Unipe kadiri, kinachozidi nitakukosea. Tumesoma maandiko mengi, hakuna andiko linalotia moyo, linalohamasisha kwenye mali za dunia, linatuhamasisha utajiri na mali za kiroho, utajiri wa kiroho. Andiko moja tu la mwisho ambalo sijalisoma, hebu nilisome na kufunga kipindi changu, ni Efeso 1. Yako mengine sijamaliza, lakini hili hebu nilisome hili la Efeso 1. Nisome hili la Efeso 1 mstari wa 17 na mstari wa 18, nisome 18. 17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mujue utajiri wa Mungu ulivyo ndani ya watakatifu. Ni utajiri gani huu? Mfungulie huu utajiri, tutauona kwa macho ya ndani yakifunguliwa. Mungu atufungue macho tuone utajiri huo ulivyo. Utajiri wa mwili hauhitaji macho ya kiroho. Utajiri wa kimungu unahitaji macho ya kiroho. Utajiri wa mwilini unahitaji macho ya nje ya nyama. Paulo anaomba tufunguliwe macho tuone utajiri wa Mungu. Tutafurahi, hatutahuzunika, hatutasikitika, hatutanung'unika, tutamtumikia Mungu. Nadhani maswali mengi niliyojibu watu wanikiuliza, kwa nini watu wa Mungu tuko hivi? Kwa nini? Kwa nini? Mbona hawa wanatajirika? Mbona? Nadhani katika somo hili wengi watakuwa wamepata majibu, hata kama sio yote, lakini kwa sehemu Mungu amenisaidia kueleza haya ili tuone Biblia inasemaje. Tunachanganya wakati fulani utajiri wa kimungu, utajiri wa dunia, utajiri wa mwili na utajiri wa kiroho, tunachanganya, iko tofauti. Biblia inatofautisha. Mungu atusaidie na Mungu akubariki. Kwa jina langu naitwa ni mchungaji Zefania na Dr. Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine ya ofisi yetu ni 0769 00 73 28. Na namba nyingine tena ya ofisi yetu unayeweza kufanya mawasiliano ni 0677 88 01 99. Mungu akubariki. Amina.